Tangazwa ni mbali ambaye ni kuna hali ya hatari. Alafu nikamwambia basi piga simu kwa mkubwa yako, iwe ni Inspector General au waziri. Yeye mwenyewe akatoroka. Nimepiga simu kwa bwana waziri, bwana Kindiki. Kindiki akaniambia ati oh, hapa sasa imekuwa tangazwa ni hali ya hatari, kwa hivyo sasa ni vigumu kuruhusu watu waingia, lakini kuna wajumbe ambao wanakuja wa kamati ile ya nishati, ati wanakuja hapa na mimi naweza kujumuika na wao tuende nao pamoja. Nimesubiri hapa, wale wabunge hawajafika mpaka hapa. Lakini mambo ya kusikitisha ni kuona kwamba wabunge wanaweza kuruhusiwa kuingia, mimi siwezi kuruhusiwa kuingia. Hiyo ni madharau, ni madharau kubwa sana.
Sana baba.
Manake wale wabunge wengi hapa ni wabunge wangu,
Oh yes.
wabunge wangu, mimi ndio kiongozi wao. Wao wanaweza kukubaliwa ati wanaingia pale, lakini mimi siwezi kuingia. Ni kitu gani ambayo serikali inaficha hapa? Yale ambayo yamefanyika siku ya leo ni mambo ya madharau, madharau makubwa sana. Na yale ambayo yamefanyika hapa maneno ya kutatanisha, vile watu walikuwa wanaletwa hapo, wanawekwa pale bila chakula mpaka wafe, wengine wanapigwa na sijui nyundo, sijui risasi, sijui nini, alafu wanazikwa pamoja kwenye kaburi. Maneno ya kutatanisha. Lakini wale ambao wanahusika, wengine wanajulikana, wameonekana na mapicha wakiwa na watu viongozi wakubwa kule juu. Kwa hivyo wale